إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsila Manazil al-Abrar namba 2. Tuliona vipi katika darsi yetu ilipita nini maana al-abrar na nini maana zote zile zinatoka katika jina ya al-abrar, na pia tuliona thawabu vipi Allah azza wa jal kawekea hawa watu al-abrar siku ya Kiyama na pahali pao pakubwa fi aljanna ya rabbal alamin. Na pia tukaona ino hawa watu kidogo, subhanallah, na wanifikia hii pahali kwa sababu vipi muamala zao na watu, na tutakuja kuonyesha katika darsi ya mbele vipi wao wakija kutaamal na watu na kuingiliana na watu, wao wanakuwa vipi. Tulivyokuja katika Surat al-Baqara, Allah azza wa jal baad alivyosema laisa albirru bi an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, kaanzia al-iman billah azza wa jal, kumuamin billah na imani ya siku ya Kiyama na uamin kwa malaika na al-Quran al-Karim na nabiyin. Kisha akaenda akazungumzia vipi utaamal na watu na akhlaq na al-ihsan, subhanallah, na kuangalia hawa watu. Akasema waata almala ala hubbihi dhawi alqurba walyatama walmasakin wabni sabil wasailin wa fi riqab. Subhanallah, ya kwanza ilikuwa bir ya aqida ya iman billah azza wa jal ndani ya moyo, inaitwa bir ya aqida, na hii bir ya mali. Kisha akaja bir ya akhlaq, walmufuna biahdihim idha ahadu wasabirina fi lbasai wadharai wa hina albas. Subhanallah, hii bir ya akhlaq. Kisha tukaja katika surati al-Insan tukaona pia hawa watu vipi yufuna binnadri wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Subhanallah, vile vile pale wana yut'imuna at-ta'am, na hapa waata al-mala ala hubbihi dhawi al-qurba, yani hawachagui mtu, wanawapa watu. Taib, wao subhanallah, haula al-abrar waniamin billah azza wa jal na wakamwomba Allah azza wa jal kwa imani yao, wanisema rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu birabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina watawaffana ma'a al-abrar. Wanatmanna wao, maana wao abrar, lakini wao wanatmanna wakifa wawe waende wakutane na maa al-abrar, na wawe katika pahali na rutba ile ya al-abrar. Tayib, tuliona sisi hawa watu vipi sana wanaingiliana na watu na vipi wana watreat watu na vipi akhlaq yao na watu hapa duniani. Subhanallah, nataka sasa hivi nikianza kuzungumza kila mtu ajione, ajiweke katika mizani nafsi yake, aone yeye kafika wapi, hal kafika manzila ile ya kwanza au ya pili au ya tatu au ile manzila itakuwa ya abrar. Kama hujafika manzila hata ile ya kwanza, jaribu ufike mpaka ufikie ile manzila ya al-abrar. Kwanza tutashika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema bunya lislamu ala khams, yani Islam inajengeka kwa vitu vitano. Kitu cha kwanza ndo asas, ndo ile Chini ile inaanzia ile ndo unaanza vipi utaingia Islam, kusema nini? Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tayib, kisha hii binaya, yani nyumba kijengwa, inatakiwa qawaid ile inashika nyumba zile, bila zile nyumba itadondoka. Qawaid ya kwanza iqamat as-salah, salah na zaka ya pili, na saumu Ramadhan, haji albayt alharam. Tayib, sisi wote sasa nakwambieni tupime nafsi zetu. Hizi tano nishazifanya, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo mimi muslim sasa, ba alhamdulillah, mi alan naitwa muslim. Tayib, kisha tunakuja hadithi ya pili ya Sayyidina hadith Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, nitakufundisha maneno. Hii maneno uyafahamu, ihfadhillaha yahfadhuk. Tab nini maana ihfadhillah yahfadhuk? Muhfadhi Allah, wewe mkwanza muhfadhi rabbil alamin, kisha atakuhifadhi. Tab maana mimi muhfadhi rabbil alamin, subhanallah, mimi nikikupa kitu mathalan mkufu wa dhahabu, nikakwambia ihfadhi hii, nikaupoteza ule mkufu, maana yake sijauhifadhi. Tayib, ukaja ukakuta ule mkufu unikatika, bado sijauhifadhi. Unaona? Kwa hiyo subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwambia ihfadhillaha yahfadhuk, kwanza wewe muhfadhi Allah azza wa jal, yeye atakuhifadhi. Akamwambia ihfadhillah, ukimhifadhi rabbil alamin utamkuta mbele yako, subhanallah, tajidhu tijahak. Kisha akamwambia, anamfundisha na anatufundisha sie, idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe nani? Allah azza wa jal. Wa idha sta'anta, ukitaka akusaidie mwache Allah ndo akusaidie, rabbil alamin, fasta'in billah. Na hii bani Adam daima anahitajia kitu, na akihitaji kitu anahitaji yule atamsaidia. Kwa hiyo hivi vitu viwili unahitaji, kwanza nenda kwa rabbil alamin, muombe Allah azza wa jalla, na muombe pia yeye akusaidie kukipata ile kitu na haja chako. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Abdullah bin Abbas, idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah. Na hii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar. Hapa anamfundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inno futa katika moyo wako watu, futa, bakisha Allah azza wa jalla. Akamwambia i'lam yaqinan, subhanallah, inno umma hii yote weka katika moyo wako hii, kama vile lan unasikia sauti yangu, inno umma hii yote wakikutana wakupe manfaa yoyote, hawatakupa hii manfaa kama Allah azza wa jalla hajaandika. Na umma yote ikikutana kwa sababu wakudhuru, hawataweza kukudhuru ila kwa kitu Allah kakiandika. Subhanallah, subhanallah. Na hii lazima tuiweke katika akili yetu. Tunamwogopa fulani fulani, unaogopa sijui huyu kaniroga, huyu sijui kanifanyia sihir, huyu nini nini. Wapi imani? Wapi yaqin billah azza wa jalla? Kisha ona hii neno la mwisho katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia nini? Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, yani kalamu zisha nyanyuliwa, na jaffat as-suhuf yani ile wino ya kalamu isha kauka. Manake kama vile tunasema maneno yashaisha, khalas, hamna zaidi wala inapungua maneno, wala haibadiliki wala hata haitatengenezeka. Vile vile Allah ile alikuandikia itakuwa basi. Lakini hal sisi sasa, nataka kuuliza, tunayo hii yaqeen ndani ya moyo wetu inno watu hawa watu hawawezi kukufanyia kitu ila ile Allah kakuandikia? Hii ndo mafrudh kitu cha kwanza katika dini. Hii ndo mafrudh kama unataka kuingia katika dini uanze sasa kushika dini, yani uwe unashika dini, hii ndo ya kwanza. Subhanallah. Na hii hadith subhanallah, Nakumbuka yuko shabab mmoja Mkuwaiti anaitwa Faiz al-Kandari. Huyu alishikwa Afghanistan akapelekwa Guantanamo. Alivyoshikwa baba kakaa miezi 3, wazee wake wajui yuko wapi, na yeye alikuwa yuko Afghanistan anafanya mambo ya charity. Subhanallah, baada ya miezi 3 ikajulikana kama yeye kashikwa na Waamerika. Babake kamletea barua, kafurahi alivyoona ile barua kutoka safara ya Kuwaiti katika babake kamletea. Sadiq au la sadiq, anasema babangu hajaniandikia kitu katika barua ghair bismillah rahman rahim na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa hivi, ihfadhillah yahfadhak. Allahu akbar. Anasema yani hii hadith, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Na ujue kama umma yote ni kutana inataka kukudhuru, haitakudhuru ila kwa kitu Allah kakuandikia. Anasema hii ndo ilinipa sabr nilivyoingia Guantanamo na zile za adhab. Hii nilipa sabr subhanallah, na ilinipa nguvu ndani ya moyo wangu. Kashikwa na miaka 14. Allahu akbar. Ni mwachana iman billah na yaqin billah. Hii hadith angalieni vipi, na iko hata katika YouTube, lakini kwa Kiarabu yule mtu atataka kuiona yote, inaitwa Sunduq al-Aswad. Subhanallah. Na anasema hii miaka 14 kafungwa katika Guantanamo, miaka 14 kafungwa, lakini inimwacha iman billah azza wa jal kwa hii hadith na sabr na yaqin na tawakkul ala Allah azza wa jal. Subhanallah. Baada ukishafika hii yaqin billah azza wa jal na tawakkul na imani inna Allah azza wa jal yeye subhanahu wa ta'ala katika mkono wake kila kitu ajali yako wewe. Ndio hii ukiwa unayo ndani yako imani na ukawacha watu, ukawatoa watu katika moyo wako, inakuja sasa ibada, ibada ya sala, kisha ibada ya kufunga, na ibada ya zaka, na ibada ya haji. Tayib, kisha baada ukifanya hizi ibada unaanza sasa tuone nini maana al-Islam. Nini maana al-Islam? Subhanallah. Al-Islam tukija katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-muslim, alif lam, akaanzia na alif lam katika lugha, yani maana yule muislamu kamili, yani yule muislamu sawa sawa. Ikiwa al-muslim yani yule muislamu kamili, muislamu sawa sawa. Nani huyu? Man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi, yule watu wanisalimika kwa mdomo wake, washasalimika kwa mdomo wake na mikono yake. Yani yeye hata mudhi mtu la kwa mdomo wala kwa mkono. Bimaana yani wewe kama unafunga, unasali, unazaki, ushaenda kuhiji na watu hawajasalimika kwa mdomo wako wala mkono wako, yani wewe sio Muislamu sawa sawa. Subhanallah. Tab kwa vipi? Nitakuonesha sasa. Nataka kukuonesha ulimi unafanya nini. Subhanallah. Unaona mtu kama auzu billah kamlani mtu au kamlani mnyama au kamlani kitu chochote, yani mara nyingine mtu anasema analani, kuna watu wanapenda kulani, audhu billah. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda idha la'ana shay'an, mtu akalani kitu, ile laana inapanda juu, subhanallah, kisha milango ya sama, milango ya mbingu inafungwa, kisha inashuka chini ya ardhi na milango ya ardhi inafunga, kisha inaenda kulia na kushoto. Nataka utukhayal, auzu billah, vipi hii laana inakuwa mbaya vipi? Kisha ikienda kulia na kushoto, khalas, sasa haiwezi kupanda juu, haiwezi kushuka chini, inaenda kulia na kushoto, inarudi kwa yule kitu, yule mtu ulimlani. Kama kweli anastahiki ile laana inampata. Tab kama hastahiki ile laana, inakwambia inakurudia mwenyewe. Auzu billah, subhanallah, inakurudia mwenyewe. Yani mwenyewe unajiharibia maisha yako mwenyewe, unafunga mlango wa baraka mwenyewe, unafunga mlango wa tawfiq min Allah azza wa jalla mwenyewe, unajiudhi mwenyewe mwenyewe, hamna mtu kakuharibia maisha yako, hamna mtu. Subhanallah, ya Latif.
Hamna mtu kakuharibia maisha, wewe mwenyewe kwa ulimi wako uniharibu maisha yako mwenyewe. Unaona vipi laana inafanya? Tab, tutakuja katika hadithi nyingine ya Sayyida Aisha radhiallahu anha. Sayyida Aisha radhiallahu anha siku moja alikuwa anamsifu mmoja katika wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Safiya, na yeye alikuwa mfupi. Fa akasema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakfika min Safiya, yani Safiya mfupi, lakini hajaitaja hata kwa mdomo, kaisema kwa mkono wake, yani kafanya ile kama vile unavyofanya mtu mfupi, vipi unafanya kwa mkono. Fa kwanza tuseme nini ghaiba? Tukisema ghaiba, wewe unightab, maanake utamtaja, utasema kitu kwa ndugu yako ile anakichukia. Hii ndo ghaiba. Sasa hii yeye sifa yake hivi, subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwambia nini Sayyida Aisha? Anamfundisha Sayyida Aisha na atufundisha na sisi pia tuhifadhi ulimi wetu. Kamwambia laqad qulti kalima, unisema neno, law muzijat bimai albahr la'akkaratu, unisema hili neno, ikichukuliwa hili neno ulikisema, ikitiwa katika bahari itaichafua bahari yote. Subhanallah, neno moja, neno moja. Vipi si maneno mnakaa mara nyingine na watu mnakaa mnaanza kumsema fulani na fulani na alan na alan, maneno mengi, mengine mabaya, mengine ya kweli, mengine sio ya kweli. La ilaha illa Allah. Ngapi maji ya bahari ni yanichafuka, ngapi ardhi ni haribike ni chafuka, baraka nichukuliwa, maradhi ni kuja. Subhanallah, yote kwa nini? Kwa maneno yetu. Yani maneno yetu inaharibu dunia hii. Hii dunia tunakaa kwa maneno yetu, subhanallah. Na hii sio inarudi kwako wewe, inarudi kwa dunia pia. Yani inarudi kwa ile vyakula unakula, bahari unachukua yote, subhanallah. Kwa hiyo lazima tufikirie kila neno tunakisema, na tujaribu tufikirie tusimudhi mtu, subhanallah. Na kila neno tuipime, tuone, subhanallah, kwa sababu uingie uwe katika sifa ya Muislamu kamili, subhanallah. Laanno ukimudhi mtu kwa maneno inakuwa ile Islamu yako isha kuwa pungua. Ya Latif, subhanallah. Tayib, hii ni maneno kwa mdomo. Tabu ukimpiga mtu, tabu ukidanganya, tabu ukimdhulumu, tayib ya Rabbi, musiba hii. Na kuna hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatisha sana sana. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa masahaba akawauliza, anawaambia, mnajua nani yule mtu kafilisika? Nani kafilisika? Fa masahaba wakasema yule hana mali wala hana kitu, huyu ndo kafilisika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia la. Ona anafundisha nini maana ya kufilisika katika dini. Akamwambia maana ya kufilisika katika umma yangu, yule mtu ana sali, anafunga, ana zaki, na subhanallah amali yake hii ni kubaliwa inda Allah azza wa jalla. La ilaha illa Allah. Baadi ni kubaliwa, aiwa. Sala yake ni kubaliwa, saumu yake ni kubaliwa, zaka yake ni kubaliwa, na haji yake na hizi amali zake zote zishakubaliwa. Tab, kama haijakubaliwa itakuwa musiba, lakini ni kubaliwa hii. Huyu muflis huyu anakuja siku ya Kiyama, anakuja na sala na saumu na zaka, hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kamtukana huyu, kampiga huyu, kamsimanga huyu, kala mali ya huyu, ka muua huyu, hii yote subhanallah. Sasa kila yani hii vitu kavifanya ina price yake, ina bei yake, na kila hasanati yeye anazo ina bei yake. Kwa hiyo inaanza sasa, Allah azza wa jalla anachukua zile sala zake, zaka zake zina bei, anawapa wale, anawapa. Tayib, ikiisha anaanza yeye kuchukua na madhambi yao. A'udhu billah. Akichukua madhambi yao atakuwa sifr, kafilisika, hana kitu, hana. A'udhu billah, ana madhambi mengi, madhambi yake mwenyewe na madhambi ya watu wengine. La ilaha illa Allah, a'udhu billah. Anachukuliwa, anapelekwa motoni.
Khalas, anatupwa motoni. Hii ndo kufilisika ukweli hii, subhanallah, kupoteza amali yako, taa yako kwa sababu ya dhulm, kwa sababu kuwaudhi wenzako, subhanallah. Kwa hiyo wewe unakaa unafanya kazi hapa duniani, unafanya taa kwa sababu uwape wenzako. A'udhu billah, wale ulikuwa duniani hapa unaenjoy kuadhib, unaenjoy kuwadharau, unaenjoy kuwatukana, unaenjoy kuwasema, unaenjoy hii. Kwa hiyo khalas, we ile amali yako yote inaenda kwao, namna mtu atakataa. Siku ya Kiyama zinakujia hasanat kwa bure, utasema nataka zaidi zaidi zaidi. Kila mtu anataka kusalimika. Kwa hiyo hii kitu hatari sana jamani, subhanallah. Allah azza wa jalla fi Quran Karim anasema wailun likulli humazatin lumaza. Nani humaza na nani lumaza? Wail kwanza, yani anapata hasara, anapata hasara na ana adhab, neno la adhab. Allah akisema wail, neno la adhab. Na ulama wengine wanasema wail wadi katika jahannam, waliyadhu billah. Wanasema alhumaza kwa ulimi, walumaza kwa mikono. Kisha wanasema la, ulama wengine wakasema la, yule mtu anawadharau watu na anawashusha haki yao. A'udhu billah. Sayyidina Abdullah bin Abbas akasema humaza lumaza, yani yule anapenda kutoa aibu za watu na kuwadharau watu. Rabi anasema nini? Anasema alhumaza, yule anawafanyia watu katika uso wao kwa dharau, yani kwa uso hivi. Na lumaza, yule ana kwa nyuma yao. Unajua mtu mara nyingine anamfanyia mtu kwa mkono au hivi, hii lumaza. Qatada akasema humaza kwa ulimi, walumaza kwa macho. Unajua mara nyingine unamkonyoza au nani hii. Na yule anakula nyama za watu, na yule ana waibisha watu. Na Mujahid kasema alhumaza kwa mkono na kwa macho, na lumaza kwa ulimi. Wail, a'udhu billah, wail, shari na hasara na adhab, a'udhu billah, na wadi fi jahannam. Yani anakuja mtu anafunga, anasali umri yake, anaamka usiku, anakuja siku ya Kiyama, subhanallah, kila kitu ina mizani. Allah azza wa jal, inaondoka ile kuamka tahajjudi yake usiku kapata tabu, kufunga siku za joto, siku ya Jumaa tatu na Alhamis na siku ya Ayyam albidh, zote kwa sababu kawaudhi watu zinachukuliwa. Auzu billah. Zikisha hizi zinaanza anapewa madhambi zao. Ya Latif, ya Latif, ya Rab, salim salim. Kisha anapelekwa motoni. Audhu billah. Sifr, anakuwa zero, hisabu yake zero. Audhu billah. Kwa hiyo lazim utizame maneno yako yanatoka vipi, tizama maneno yako yanatoka vipi. Usiwe unatoa maneno yoyote, mnakaa mnahisi raha kuwasema watu. Tizama hii hadith, khalas, utafunga mdomo wako, hautataka kusema mtu. Allah azza wa jalla anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Subhanallah. Ona chuma ikitaka kuhesabiwa, time inauzwa chuma inahesabiwa kwa tin, na fruit ikitaka, unataka kununua fruit kwa kilo, dhahabu kwa gramu, almasi kwa qirat. Lakini amali ya siku ya akhira bidhar, bidhar, hata ionekani wewe kwa macho yako hauioni, lakini Allah azza wa jalla anahesabu. Subhanallah. Faman ya'mal mithqala dharratin, dharra yani kitu kidogo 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 sana sana hukioni, lakini Allah azza wa jalla anakiona, inahesabiwa. Mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Subhanallah. Mizani inahesabu, yani kitu wewe hakikioni lakini kinahesabu. Hii mizani ya Rabbil Alamin.
Kwa nini? Kwa sababu janna ghali inda Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kila kitu inahesabika, kila kitu subhanallah. Harfu mbili ukisema uf, khalas inahesabika. Alif fa, ya latif, subhanallah. Na tunakuja hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyakum wadhann, usikae unadhani, fa inna dhanna akdhabu alhadith. Ukikaa unadhani, kila ukidhani uongo, hadith yani maneno ya uongo, dhani maneno ya uongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha anasema wala tahassasu wala tajassasu, msikae unakaa unafuatilia wenzako, unakaa unataka kujua mambo yao. Wala tanafasu, msikae mnashindana kwa hii dunia. Wala tahasadu, msikae mnafanyana hasad. Wala tabaghadu, mnafanyana chuki. Wala tadabaru wakunu ibadallahi ikhwana. Yani wewe subhanallah, nyie Waislamu na nyinyi na muabudu Allah azza wa jal, mafrud nyie muwe nini? Ndugu. Khalas, wewe ushakuwa Waislamu, si tushakuwa ndugu. Hatuwezi kuwa ndugu kama sie tunafanyana hivi vitu, subhanallah. Na hauwezi kuwa ndugu. Chukua hii hadithi nyingine, almuslimu akhul muslim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muislamu ndugu ya muislamu, la yadhlumu. Vipi nikimdhulumu ndugu yangu? Nikimtukana, kwa maneno au kwa nikimfanyia kitu kwa maneno au kwa mkono. La yakhdhulu, yakhdhulu yani naona mi naweza kumsaidia mwenzangu, na mwenzangu yuko mtu mathalan yuko anamdhulumu au anamtukana au yuko anamsema nyuma yake, na mi naweza kuzungumza, naweza kumwambia la, fulan mtu mzuri, fulan nini, nakaa na nyamaza kimya. Hii inaitwa khudhlan, sidafi anhu. Subhanallah, hii ndo khudhlan inaitwa. Yani naweza kumsaidia mwenzangu, naweza kudafi anhu, na mimi na nguvu naweza kudafi, lakini nabaki natizama basi, wala sisemi, nasema hainihusu. Hii khudhlan, subhanallah. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema bihasbi mri'in min ash-shar, yani shari unayo wewe, an yahqira akhahu almuslim. Subhanallah, umdharau ndugu yako Muislamu. Tab mimi mathalan sijazungumza, lakini ndani ya moyo wangu namdharau. Subhanallah, Allah azza wa jalla anajua kama wewe uko ndani ya moyo wako unamdharau mwenzako. Subhanallah, na hii kumdharau, bihasbi mri'in min ash-shar an yahqira akhahu almuslim, unakaa unamdharau mwenzako. Kisha akasema kullu muslimin ala muslimin haram. Vitu gani haram kwa muislamu mwenzangu? Nisiviguse, damu yake nisiguse, mali yake nisiguse, sharafu yake, jina lake mwenyewe akisemwa nisiguse. Ya Allah, ya Allah. Oneni, hii ndio dini ya Kiislamu. Na sisi tuko wapi na dini ya Kiislamu iko wapi? Na mie hii tuko chini, si bado hapa tuko almuslim. We ndo hapa muslim, bado hajafika al-abrar. Subhanallah, lazima we kwanza usafishe vitu vyote hivi kwanza tulivyozungumzia, na usidondoke katika hivi vitu vyote katika majlis zetu, katika nyumba zetu. Subhanallah, kwa sababu hii baraka, nasallallahu alafia. Yani wewe sasa Muislam utasema shahadatan la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, utasali, utafunga, utazaki, utafanya na haji. Subhanallah, na inshallah hii ibada iwe makbula inshallah. Takhayal kama hii ibada ijawa makbula, auzu billah, na uache kuwaudhi watu. Subhanallah, na katika kitu usiwaudhi watu, ulimi wako, subhanallah, na fi'li yako na moyo wako pia. Usikae unadharau watu au unajiona au una kibir au unafanya hasad. Subhanallah, hii yote unajisafisha kwanza kwa adhia, kuwaudhi watu kwa ulimi na mkono na ndani ya moyo wako pia. Subhanallah. Kwanza mimi nataka kukuonesha kutukana, yani unamtukana mtu na yeye yuko pale. Ghaiba, yani unamsema mtu na yeye hayuko. Buhtan, unasema mtu na yeye hana ile sifa, unadanganya, unasema fulani hivi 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 na yote uongo. Hii inaitwa buhtan, buhtanan adhima. Subhanallah. Kupeleka maneno, unachukua kwa huyu unapeleka huyu, kwa sababu unataka Wafanye ugomvi, inaitwa namima, hammazin mashain binamim. Audhu billah. Ulama wanasema ukimsema mtu kila siku, unamsema watu wawili kila siku, basi unasema watu wawili, na uniishi baada ya ulivyobaligh, yani uniishi baada ya ulivyobaligh miaka miwili basi. Yani mfano mtu kabaligh miaka 15, chini ya bulugh hamna hisab, baada ya miaka 15 akafariki miaka 17 mfano. Yani yeye kaishi miaka miwili, na yeye kawa katika ile miaka miwili kila siku anasema watu wawili basi. Maana yake atakuja siku ya Kiyama wale watu wanamdai, auzu billah, watu 32,400 wako wanakungoja siku ya Kiyama. Hal wewe utaweza hawa watu wawili basi kila siku? Ona wasia ngapi tunasema, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Subhanallah. Na ghaiba na namima hii, ukijisafisha nafsi yako, maanake unajisafisha na adhabu ya qabr. Subhanallah. Kwa sababu adhabu ya qabr, thuluthi ya adhabu ya qabr kwa hii dhambi ya ghaiba na namima. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi al-qabr. Allahumma ighfir lana wa liman ightabna wa liman dhalamna wa liman asana ilayhi watajawaz anna wa anhum ya rabbal alamin. Kwa hiyo wewe utakuwa Muislamu sah, utafunga, utasali, utasema shahadatu an la ilaha illa Allah na Muhammad rasulullah, utahij. Hizi vyote hivi vitano utavifanya, kisha utafunga mdomo wako, hautazungumza ila kheri, na mkono wako hautafanya ila kheri, na moyo wako hautasema ila kheri. Ukifanya hivi utakuwa wewe katika watu wa ahli aljanna, na yeye anatembea katika hii ardhi. Innal abrara lafi naim, naim ya dunia na akhira. Tab vipi mimi nitakuwa katika watu wa ahli aljanna? Dalil, nikifunga basi na nikasali na nikaabudu rabbil alamin na nikafanya hata sijazidisha, yani mathalan nafunga nasali, nafunga Ramadhan basi nasali tano na nahij na moyo wangu safi na simudhi mtu wala sini. Nitakwambia dalili ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakaa msikitini akawambia sasa hivi ataingia mwanaume min ahli aljanna. Akaja mwanaume min al-ansar, wanasema ndevu zake zina maji ya wudhu, na kashika viatu vyake kwa mkono wake wa kushoto. Angalia hata fi alhadith ye haijulikani nani. Sahaba walivyotizama wanafikiria atamuona Abu Bakr au Umar au Uthman, walakin mtu hajulikana. Subhanallah, mtu basit. Subhanallah, hata yani vipo ni msifu ino maji inadondoka katika ndevu zake na viatu vyake kavishika. Subhanallah, siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema leo sasa hivi ataingia mtu min ahli aljanna, huyo huyo mtu. Sayyidina Abdullah ibn Amr akaenda kwake akakaa siku tatu, anataka kuona huyu mtu anafanya nini. Angalia wewe kama unakaa na mtu wa ukweli sadiq, siku tatu inakutosha, utajua kama huyu mtu wa kweli. Kama huyu mtu kweli, yani hafanyi unafiki wala hadanganyi, anafanya sawa sawa, zile siku tatu zitakutosha umjue sawa sawa, kwa sababu yeye mtu wa kweli. Lakini kama yule mtu mwongo, hata ukikaa miaka 50 hautamjua. Subhanallah. Kakaa kwake siku tatu, akamwona kawaida, anasali msikitini, anarudi, hata sala ya usiku hamki, kidogo tu akigeuka ana mdhukuru Allah azza wa jalla, naye kalala. Bas anasema hata nikataka kudharau amali yake karibu ya amali yangu, lakini nikajishika nafsi yangu, sioni kitu cha ajabu. Na Mtume anasema baada ya siku tatu nikamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema ataingia mwanaume min ahli aljanna, na wewe ndo unaingia. Subhanallah, unafanya kitu gani? Akamwambia mimi sifanyi kitu wala sizidishi kitu, hivi tu nasali faridha naenda, sina kitu. Fa Sayyidina Abdullah ibn Amr anataka kuondoka, akamwita akamwambia, illa hiyo illa silali na moyo wangu ila na usafisha, sibebi chuki kwa mtu Muislamu, wala sibebi hasad, simbebi hasad, wala Sibebi ndani ya any feeling ndani ya moyo wangu ubaya au chuki au hasad ndani ya moyo wangu. Ndo hii Sayyidina Abdullah ibn Amr akasema ndo hii, na hii ndo kubwa sana. Allahu akbar. Angalia vipi huyu bani Adam anatembea katika mtu min ahli aljanna, anatembea katika hii ardhi. Allahu akbar. Yani yeye khalas isha yuko kashaandikwa yeye min ahli aljanna, lakini anatembea katika hii ardhi. Kwa nini? Nani kasema haya maneno? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo subhanallah, usimudhi mtu kwa maneno, usimudhi mtu, usimdharau bani Adam yoyote, msihusudu, usibebe chuki ndani ya moyo wako, usibebe wadui, usibebe hasad ndani ya moyo wako. Subhanallah, lala na wewe moyo wako msafi. Takhayal, ukitaka kuja kulala unakumbuka fulani kanipa maneno makali sana, kaniudhi leo, lakini mimi namsamehe lillah azza wa jalla. Moyo wako unakuwa vipi? Haina chuki, haina uadui kwa mtu yoyote, moyo msafi, unakuwa wewe min ahli aljanna, unatembea katika hii ardhi. Maana haufanyi ibada sana, unafanya faridha, lakini humudhi mtu, la kwa ulimi wala kwa mkono wala kwa feeling, la hasad, la kujiona, la kudharau, la kunaqis mtu. Hii ukifika hii daraja unakuwa wewe min ahli aljanna, unatembea katika hii ardhi. Subhanallah. Na hapa unakuwa wewe muslim sawa sawa, muslim. Na mimi bado sijafika al-abrar, tuko sasa muslim. Muslim hii daraja ya kwanza chini, kisha tutaenda daraja ya pili, kisha tutaenda daraja ya tatu. Takhayal, sie hapa tuko bas wewe ndo muslim. Subhanallah. Na mpaka tufike al-abrar tutakuja katika darsi nyingine. Subhanallah. Unaona vipi? Kwanza tuanzie vipi? Tunianzie chini kwanza. Wewe unaviona vitu adi hivi, lakini la, hivi vitu sio adi hivi, vinakushusha daraja, inakushusha thawabu, inakushusha, hakujalii uwe min al-abrar. Kwa hiyo tuhesabu kila neno, tujaribu tuhifadhi taa zetu. Subhanallah. Na kwa sababu asije mtu achukue taa zetu zile tuko tunazifanya umri zote na tunazichokea. Subhanallah. Hii leo tunifika daraja ya muslim, kisha kidogo kidogo tutapanda tutapanda mpaka tufike daraja ya al-abrar. Asalullah al-azim rabb al-arsh al-azim an yaj'alani wa iyyakum min alladhina la yabituna wa laysa fi qulubihim mithqalu dharratin min ghillin au hiqdin au hasadin ala ahadin min almuslimin, wa an yuballighana manazil al-abrar wa yuballighna laylat al-qadr waj'alana mimman sama wa qama ramadana wa qama laylat al-qadri imanan wa ihtisaba faghfarta lahu wa rahimtahu wa ataqtahu. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.